Mamilioni ya watu duniani kote bado wanaendelea kuomboleza kifo cha lejendari wa mpira wa kikapu Kobe Bryant aliyefariki kwa ajali ya helikopta huko Calabasas, California nchini Marekani mnamo Januari 26 mwaka huu 2020. Uhai wa Kobe ulifikia ukomo pamoja na mwanaye Gianna Bryant aliyekuwa naye kwenye helikopta hiyo pamoja na watu wengine saba akiwemo rubani. Daily News Digital inakuletea mambo 10 ambayo huenda ulikuwa huyafahamu kuhusu mwanamichezo huyu nguli wa nchini humo Marekani. Jambo la kwanza ni kwamba Kobe alijiunga na timu ya LA Lakers akiwa na miaka 17. Alikuwa ni mchezaji wa sita ambaye alichukuliwa na ligi ya kikapu ya NBA mara tu baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari. Alipokuwa shule ya sekondari alichezea ligi ya wanafunzi huko Pennsylvania na alikuwa mchezaji bora, hivyo haikuchukua muda mrefu kwa NBA kumuona na kumchukua. Kabla ya kuchezea Lakers, Kobe alichezea timu ya Charlotte Hornets ya huko North Carolina ambao ndio walimuuza kwa Lakers. Lejendari huyu alitengeneza alama yake mapema kabisa baada ya kuingia Lakers kwa kuisaidia timu hiyo kushinda mataji ya NBA ndani ya misimu yake miwili tu ya kwanza. Jambo la pili ni kwamba maisha yake ya utotoni yalikuwa nchini Italia. Baba yake mzazi Kobe, yani Joe Bryant, alikuwa pia mcheza kikapu, na baada ya kustaafu kutoka ligi ya NBA aliambatana na familia yake na kwenda kuishi Italia hadi Kobe alipofikisha miaka 14. Kutokana na kukaa nchini humo, mwanamchezo huyo alikuwa anaweza kuongea Kiitaliano, na kwenye mahojiano mbalimbali aliyowahi kufanyiwa na vyombo vya habari ameeleza kuwa nchi ya Italy ina nafasi ya pekee moyoni mwake. Hiyo ndiyo sababu hata baada ya kifo chake, moja ya miji ambayo amewahi kuishi nchini humo imeamua kumuenzi, kwani moja ya maeneo ya mapumziko nchini humo limepewa jina lake. Namba tatu ni kwamba alianza kupenda mpira wa miguu kabla ya mpira wa kikapu. Ukidhani kuwa Kobe aliupenda mchezo wa kikapu kwanza kabla ya michezo mingine, unajidanganya. Nguli huyu akiwa bado nchini Italia na familia yake, mchezo wake wa kwanza kuupenda ulikuwa soka na alianza kuwa shabiki mkubwa wa timu ya AC Milan. Ushabiki ambao amekuwa nao hadi umauti unamfika. Hata hivyo, inaelezwa kuwa yamkini angekuwa star wa soka na sio star wa kikapu. Kilichobadili mtazamo wake huu ni video za mechi za NBA alizokuwa akitumiwa na babu yake kwa njia ya posta, ambazo ndizo zilizomfanya aanze kupenda mchezo huu. Baada ya kuanza kupenda mchezo huu, Kobe alianza kuucheza tena kwa kuutilia maanani na hatimaye ukawa kazi yake. Jambo la nne ni kwamba jina lake lilitokana na aina ya chakula cha Kijapan. Mnamo mwaka 1979 wazazi wa Kobe, Pamela na Joe Bryant, walifanikiwa kumpata mtoto wao huyo ambaye alikuwa ni watatu. Hata hivyo, walipata jina lake baada ya kutembelea moja ya migahawa ya Kijapan na kukuta chakula kilichokuwa kimeandikwa kwenye menyu ya chakula kikiitwa Kobe. Wawili hao wakaamua kumuita mtoto wao jina hilo, lakini wakasema yeye ataitwa Kobe na sio Kobe kama ilivyotamkwa na Wajapan. Akiwa star wa kikapu, Kobe aliamua kujiita jina la Mamba. Alijipa jina hili baada ya kuvutiwa na uhusika aliyoucheza Uma Thurman, akijulikana pia kama Black Mamba kwenye filamu ya Kill Bill. Namba tano ni kwamba amewahi kushinda medali mbili za dhahabu za Olympic. Alishinda medali hizo mwaka 2008 kwenye michezo ya Olympic iliyofanyika Beijing na mwaka 2012 huko London. Mpaka mauti inamfika, Kobe alikuwa anashikilia rekodi ya mfungaji bora wa nne wa ligi ya NBA. Alishikilia nafasi ya tatu kwa miaka mingi hadi siku moja tu kabla ya kifo chake, baada ya nafasi hiyo kuchukuliwa na LeBron James na yeye kushuka na kuchukua nafasi ya nne. Saa chache kabla ya ajali iliyochukua maisha yake na mwanaye Gigi kutokea, Kobe alimpongeza LeBron kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter kwa kuchukua nafasi ya tatu kama mfungaji bora wa ligi hiyo ya kikapu, huku akimwambia anamheshimu sana. Namba sita ni kwamba Kobe na mkewe Vanessa walifanikiwa kupata watoto wanne wakiwa kwenye ndoa ya miaka 20. Wiki chache kabla ya kifo cha Kobe, yeye na mkewe walisherehekea miaka 20 tangu wafunge ndoa. Walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 1999 wakati Kobe ana miaka 21 huku Vanessa akiwa na miaka 17 na walioana miezi 6 tu baada ya kukutana.
Hata hivyo, wazazi wa Kobe walikataa kabisa kuidhinisha ndoa hiyo na hata kukataa kuhudhuria harusi hiyo. Hii ni kwa sababu hawakufurahia wawili hao kuoana katika umri mdogo, lakini pia hawakufurahia kuwa mtoto wao alikuwa anataka kuoa mwanamke ambaye sio Mmarekani mweusi. Inaelezwa kuwa wazee hao hatimaye waliweka tofauti zao pembeni baada ya kuzaliwa kwa mjukuu wao, yani mtoto wa kwanza wa Kobe na Vanessa, Natalia, aliyezaliwa mwaka 2003. Jambo lingine linaloshika nafasi ya saba ni utajiri wake unaokadiriwa kuwa dola za Marekani milioni 500. Pesa hizi zilimfanya kuwa kwenye orodha ya wanamichezo matajiri zaidi kwenye historia. Hata hivyo, utajiri huu hakuupata kwa kucheza mpira tu, bali kwa kazi nyingine na mikataba mingi ya biashara aliyofanya na makampuni makubwa. Amewahi kufanya kazi na mashirika makubwa kama Adidas, Nike, Sprite, McDonald's na Nutella, bila kusahau matangazo kama lile la shirika la ndege la Uturuki, yani Turkish Airlines, alilotokea na mwanasoka Lionel Messi. Jambo la nane ni kujitolea kwa jamii. Kobe alikuwa mstari wa mbele kusaidia jamii mbalimbali duniani. Alikuwa na miradi mbalimbali iliyokuwa na lengo la kuboresha maisha ya watu, hususan wenye mahitaji zaidi. Programu yake ya After School All Stars aliitengeneza kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu nchini Marekani. Mfuko wake wa Kobe Bryant China Fund pia unalenga kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia afya na elimu, huku foundation yake nyingine iitwayo The Kobe and Vanessa Bryant Family Foundation inayosaidia watoto kukuza ujuzi wao wa kimwili na kijamii kupitia michezo. Kobe alitaka kujitumbukiza kwenye muziki na hii inashika namba 9. Tangu akiwa shuleni, Bryant alijulikana kama rapa. Kampuni ya Sony ilitaka kusaini naye mkataba na hata albamu yake ilitakiwa kutolewa mwaka 2000. Hata hivyo, singo yake haikufanya vizuri, hivyo mpango wote wa kutoa album ukavurugika. Kutokana na hilo, Bryant aliamua kuachana na muziki na hakujaribu tena hata kuingia studio kwa mara nyingine. Hata hivyo, wanasema lipo la kupata hata kwenye kushindwa. Maana ni katika mchakato huu wa muziki na kujaribu kutoa albamu yake ndipo Kobe alipokutana na mkewe Vanessa. Akiwa anafanyia kazi albamu yake hiyo, alikutana na Vanessa kwenye jengo hilo hilo lilipokuwa studio. Binti huyo ambaye kwa kipindi hicho alikuwa na miaka 17, akiwa moja ya wachezaji yani madansa kwenye moja ya video ya muziki iliyokuwa ikirekodiwa. Yaliyofuata ni historia. Jambo la 10 na la mwisho kwenye orodha hii ni kwamba amewahi kupewa tuzo ya Oscars. Kama inavyojulikana, tuzo za Oscar ni tuzo za nchini Marekani zinazotolewa kwenye tasnia ya filamu kwa kutambua watu mbalimbali wanaofanya vizuri kwenye tasnia hiyo. Japokuwa hakuwahi kuwa mwigizaji au hata kufanya kazi kwenye tasnia hiyo, alifanikiwa kuondoka na moja ya tuzo hizo. Mwaka 2015 alipotangaza kustaafu mpira wa kikapu, aliandika ushairi aliyoupa jina la Dear Basketball. Kwenye ushairi huu alizungumzia jinsi alivyoanza kupenda mpira wa kikapu tangu akiwa na umri wa miaka 6. Ushairi huu ulikuwa maarufu sana na hata kutumiwa kutengeneza filamu ya animation. Filamu hii ilitengenezwa na mkongwe wa Disney wa aina hizo za filamu Glen Keane. Filamu hii ilipewa tuzo ya filamu fupi bora ya Oscars mwaka 2008, na hivyo Kobe akawa ameongeza idadi ya tuzo alizowahi kupata maishani, lakini ikiwa imetokea nje kabisa ya tasnia yake. Hayo ndiyo mambo 10 ambayo pengine ulikuwa huyafahamu kuhusu Kobe Bryant. Tupe maoni yako kuhusu orodha hii, na kama una jambo ambalo unahisi pia tumelisahau, unaweza kutukumbusha. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital na subscribe kama haujafanya hivyo. Lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za Habari Leo, Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.